Shetani ameipandikiza katika maisha ya Wakristo wa leo. Choyo ndizo ambazo zimetawala, lakini ule ukarimu ambao tulitakiwa kuwa nao haupo. Mfano mzuri, leo tunaweza tukawa katika makanisa yetu, lakini kwa bahati mbaya kuwakaribisha wenzetu hata kwenye chakula tu huwa ni tafrani, yani huwa kunatokea ugomvi kabisa. Lakini niende katika level ya kawaida kabisa ili tuelewane. Tupo katika msimu wa makambi na mnaelewa hilo. Lakini kuna wale wenzangu na mimi ambapo ikifika kwenye chakula wanafikia stage hadi wanachukiana. Yaani mtu anamchukia mwenzake kwa sababu ya chakula tu, na wala sio kwamba chakula kimeisha. Chakula kipo cha kutosha, lakini bado mtu anamnyima mwenzake. Sasa unajiuliza ya kwamba hii tabia ya ajabu ajabu zinatokea wapi? Lakini kama tungekuwa na ile tabia ya kimbingu ambayo ndiyo ukarimu, automatically tungekuwa tunapendana. Yaani kungekuwa hakuna matabaka, aliye nacho na ambaye hana, wote wangekuwa kwenye level moja ya maisha. Lakini mfano mzuri wa upendo ni Yesu Kristo. Ninapoenda kuongea statement fulani, ninaomba nianze kwa kuisema Yohana 3 mstari wa 16. Ninaomba mkutano wote tuikariri kwa pamoja. Ninaamini ya kwamba ni fungu ambalo tunalizungumza sana. Kwa maana twende,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
mwenye microphone umetuzingua. Sasa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu,
Hata akamtoa nani?
mwanawe wa pekee,
Mwanawe wa pekee aliyetoka. Alitoka kama sadaka au alitoka kama zaka? Wewe ongeza sauti. Alitoka kama nini?
Sadaka.
Alitoka kama sadaka. Kwa hiyo kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu,
Ina maana ya kwamba sadaka tunazokuwa tunazitoa ni ishara ya nini mbele za Mungu? Ni ishara ya nini?
ya upendo
Ya upendo mbele za nani? Mbele za Mungu. Na inapokuja katika upande wa zaka ni ishara ya utii mbele za nani?
za Mungu.
Ndiyo maana sasa sadaka inaanzia tu kuanzia 10% na kuendelea. Lakini sisi leo wengi tumepambana kutumia 20% tu za matoleo, ambapo 10 ni zaka, alafu 10 ni nini? Wewe ongeza sauti basi. 10 nyingine ya upande ni zaka pamoja na nini?
Sadaka.
Na sadaka. Alafu wana wa Israeli asilimia zao zilienda mpaka 30 na huko. Ni kutokana na activities nyingi walizokuwa wanazifanya. Moja ya activity ambayo na sisi inaweza ikatufanya tukimbilia asilimia zaidi ya 20 ni pale ambapo tunakuwa na sadaka za majengo. Wangapi wana hizo sadaka makanisani mwao? Wanipungie mkono.
Iko.
Unajua mnaleta jeuri za ajabu ajabu, mimi hata siwaelewi. Yaani kupunga mkono napo hiyo inawaathiri nini sasa? Jamani, mimi ninatamani tu tuonyeshe ushirikiano. Wangapi wana sadaka za majengo makanisani mwao? Wanipungie mkono. Nyie ambao hamtaki kupunga mtajua wenyewe. Siwezi nikaacha kuendelea. Sasa hizo zinaweza zikaongeza asilimia za utoaji. Lakini kwa hiyo tunaona ya kwamba zaka ni utii, unadhihirisha mbele ya Mungu ya kwamba Mungu ninakutii. Lakini sadaka ni ishara ya upendo mbele za nani? Mbele za Mungu. Ninaamini kuna wengine hawatamani sana kusikia haya mambo ya uwakili, lakini moja ya jukumu la mchungaji ni kukwambia wewe ukweli. Alafu utakapoacha kuusikiliza huo ukweli itakuwa ni juu yako sasa. Lakini yeye tayari atakuwa, lakini sisi Tayari tutakuwa tumeshafanya sehemu yetu. Kwa hiyo ninaomba tu niendelee kukwambia, japokuwa unaweza usipendezwe sana na hizi kauli. Sasa ninaomba niivunje taratibu hizi nyanja 10 ambazo nimekuwa nikizisema. Kwa hizi dakika 25 ambazo nimebakiza, nitaenda kwa haraka sana. Nyanja ya kwanza ambayo nimeiongelea ni uwakili wa mwili na uhai. Uwakili wa mwili na nini kanisa? Sasa katika mwili na uhai, hapa ninauzungumzia namna ambavyo miili yetu tunaitunza, namna ambavyo uhai wetu unadhihirisha uwepo wa Mungu ndani yetu. Nikiwa nina maana hii, kuna baadhi ambao tunaishi katika huu ulimwengu, lakini kiuhalisia hatumwakisi Mungu totally kabisa. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba mwili wako, jamani, nimesema kitu gani? Nimesema mwili wako unatakiwa uakisi utukufu wa Mungu. Mgeukie jirani yako afu muulize swali hili jepesi kwa taratibu kabisa, sio kwa nguvu. Muulize ya kwamba watu wakikutazama wanauona utukufu wa Mungu ndani yako. Usipige kelele, maana anaweza akaona aibu. Muulize tu taratibu taratibu. Hiyo ni challenge ambayo ninakuacha nayo. Lakini uwakili wa wakati au muda, wengi wetu tumechelewa kuja leo. Nilikuwa nina observe kabisa, maana nimegundua ya kwamba hata asubuhi mnavyoitwa kwaya hapa unakuta hamna kwaya. Sasa huo ni uwakili wa muda, umesha tayari umeshapotea. Hii ratiba ninaamini ya kwamba sio sisi wahudumu tulioitengeneza, lakini waliotengeneza hii ratiba ni ninyi wenyewe. Msije mkasema, hata mkisema ya kwamba huyu mchungaji mbona kama anatufuatilia sana. Acha iwe hivyo hivyo tu. Ratiba mmetengeneza nyinyi wenyewe, lakini kiuhalisia asubuhi tunavyoanza wale waliokambika tu ndio unakuta wako hapo. Sababu ya nyie kukaa mbali hiyo sio sababu. Lakini kama tunaamua kweli tuwe mawakili ambao tunamheshimu Mungu katika maisha yetu, ni lazima tuzingatie wakati au tuzingatie muda ambao utakuwa umepangwa kwa ajili ya swala fulani. Namba 3, wakili wa talanta. Mungu amebariki watu kuwa na talanta nyingi, lakini ninyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi ya kwamba kuna watu mnayo talanta ya uimbaji Mungu ameiweka ndani yako. Kuna watu wana influence kubwa ambapo wakikaa wakashawishi watu, watu wanawasikiliza. Lakini kwa bahati mbaya waimbaji wanaongoza kwa kuzira wengine. Huo ugonjwa Mungu auponye kwa jina la Bwana. Ngoja niwaulize swali. Yaani kumbe kwenye ishu zenu ndo mnapiga amina eti? Yaani kwenye ishu zenu basi kwa sababu mtu fulani kaguswa eti mnapiga amina. Lakini nikiwauliza maswali yangu mnajikuta mnazira. Hebu twende sawa basi. Tunaelewana jamani? Twende sawa. Lakini kuna mtu hapo hapo. Ngoja nikupe challenge. Waimbaji naamini asilimia kubwa hapa ni waimbaji. Ngoja nikupe challenge ili uache kiburi. Haujui mekanizmu yoyote inayokufanya wewe unatoa hiyo sauti vizuri. Si ni ukweli jamani? Ukiambiwa au wewe utasema ya kwamba koo lako unalibana katika namna fulani ili sauti itoke vizuri. Hakuna. Sasa kiburi cha nini na wakati ni talanta uliopewa na Mungu? Ina maana Mungu anaweza akaamua immediately tu akainyofoa na wewe ukapotea. Lakini wangapi wamekomaa kuimba wakafanyiwa maoperation ya kwenye koo? Wewe toka uzaliwe unapiga kelele we na bado hata koo lako huwa halikauki. Alafu unajikuta we ni fundi, kumbe hamna maajabu yoyote ulionayo. Ni rehema tu za Mungu ndio maana ambapo wewe unaweza ukatembea. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni rehema za Mungu, acha kiburi. Hey, nyie ni wambea. Hey.
Sikujua kama mpo hivi bana. Kumbe ndio mifumo yenu eh. Ngoja niame sasa hapo kwenye kwaya, maana naona hata waliolala wameanza kuamka sasa. Ninaomba niende kwenye upande mwingine. Tuje kwenye uongozi. Hili lipo hata makanisani mwetu. Kuna mtu akitoa tangazo, kanisa zima wanaelewa. Lakini kuna wale wenzangu na mimi hata tangazo watoe mara tatu mara nne watu hawaelewi. Lakini pia kuna lile kundi ambalo likitoa tangazo alafu la ushawishi, inawezekana labda kuna project fulani hivi ya kanisa, akisimama pale mbele na kuanza kuhamasisha watu, mwitikio unakuwa mkubwa. Hawa watu wa namna hii kuna muda wanakuwa na kiburi. Sasa maneno yale yale ambayo unayatumia wewe kushawishi watu, wakitumia maneno hayo hayo kushawishi watu wengine wanakwama. Nikuulize tu, wewe una nini cha ajabu? Hakuna. Lakini Mungu ameweka kitu ndani yako, kwa hiyo acha kiburi kwa jina la Bwana. Wale ambao hawana mivuto ndio wanasema amina sana, unajua eh? Sasa sijui ni kweli. Hapo hapo ninaomba niunganishe na kipengele kingine cha uwakili cha mvuto. Kuna wale kina baba au kina mama, ukipita lazima shingo zigeuke. Halo? Ukipita kila shingo lazima zifanye nini? Unaona kwenye mambo yenu mnaitikia, kwenye jambo langu hamtaki. Nimesema hivi, lazima shingo zifanye nini? Ehe. Lakini pia ukisimama, yani attention ya watu haitoki kwako, yani umakini unaongezeka. Watu wakisimama kukuangalia wanasema ndio kweli amesimama mtu fulani. Ngoja nikwambie ya kwamba wewe unajua ya kwamba hujajiumba eh? Sasa ukijua ya kwamba wewe haujajiumba, endelea kuwa mpole kwa jina la Bwana, kwa sababu yule mwenye muonekano wa kawaida au mwenye mvuto wa kawaida sio kwamba aliamua kuwa vile, lakini Mungu ndiye aliyemdesign kuwa vile. Sasa wewe ambaye una upendeleo kwa Mungu ndiye uliyetakiwa kuwa na mnyenyekevu kuliko hata watu wengine wote, kwa sababu ukiwa mnyenyekevu ni moja ya kuonyesha ishara kwa Mungu ya kwamba Mungu, ninakushukuru kwa kunipatia huu upendeleo. Endelea kuwa mnyenyekevu. Mambo yenu yameisha sasa, najua amina zitakuwepo sana. Hizo amina za sasa hivi za uongo hizo. Lakini pia kuna uwakili wa mali. Hapa ninaomba nizungumze machache. Kwenye mali hapa kuna mentality ambazo zimejengeka, especially kwa hawa ambao wanatumotivate sana. Unajua wewe kuwa na mali au kuwa tajiri haimaanishi ya kwamba wewe unapambana sana kuliko wengine. Lakini kwenye makanisa yetu kuna watu wana viburi na maneno machafu kwa sababu ya pesa walizonazo. Yaani leo kanisani, yaani kuna mtu anavimbia kanisa zima kwa sababu nusu ya bajeti ya kanisa anatoa yeye. Anasahau ya kwamba ni Mungu tu ndiye aliyempatia hizo mali. Yaani kwa sababu basi yeye ndiye ana mali hapa kanisani, hata hataki akemewe kwa dhambi anayokuwa akiifanya. Hawa watu wa namna hii kwa neema ya Bwana washindwe katika jina la Bwana. Ninakuwa na wasiwasi. Mbona kila nyanja ninayoipiga hapa kwenu ipo? Inabidi niongeze nondo sasa. Ziongezeke. Wanaosema ziongezeke wanipungie. Safi sana. Sasa kesho muwai bana. Sio mnasema tuongeze nondo afu mnakuja saa 6. Mnakuja mishale hiyo chakula kimekaribia. Kesho muwai sasa. Kwa hiyo uwakili wa mali, naomba niliweke sawa hili. Sio kila maskini huwa hapambani.
Kuna watu ambao wana maisha magumu lakini ni wapambanaji sana. Kila akifanya hichi swala fulani baya linatokea. Kila akifanya hichi mara mgonjwa ametokea, mara kuna ndugu yake fulani amekufa. Kwa hiyo yeye ambaye anategemewa katika familia, ina maana anatakiwa asapoti. Lakini kuna wewe mwenzangu na mimi, unapata mshahara mdogo au wa kawaida tu, lakini Mungu amekupatia afya njema na hela yako unaitumia vizuri kufanya maendeleo. Hiyo inakupasa wewe uendelee kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, kwa sababu wako wengi wanaopambana lakini hawafanikiwi. Kwa hiyo unapopewa mali na Mungu, hakikisha ya kwamba unaitumia sawasawa na mapenzi ya nani? Wewe, sawasawa na mapenzi ya nani? Safi sana. Twende namba 6 sasa. Namba 6, nina dakika 14. Nimewaambia kwamba nitauliza maswali. Sasa ole wenu hizo sauti zenu kubwa mlivyokuwa mnaitikia na amina zenu ziwe kapa kwenye maswali msijibu. Uwakili wa lugha au maneno. Kuna watu ni mafundi. Najua kina mama mmeshajiongeza ni mafundi wa namna gani? Ni mafundi wa nini kina mama? Hiyo ya umbea hiyo. Hiyo ni mafundi wa umbea. Lakini pia hapo hapo kwenye lugha au maneno kuna watu ni mafundi wa uongo, kuna watu ni mafundi wa kutoa maneno machafu kwenye vinywa vyao. Lakini namba nyingine, namba 6, ni wakili wa mazingira. Naomba nisogee na hapa chini kidogo ili munione vizuri. Msije mkasema pastor anasisitiza uwakili wa mazingira alafu mazingira yake yeye mwenyewe hataelewi elewi. Iko hivi. Tunapozungumzia uwakili wa mazingira, ninazungumzia maeneo yanayokuwa yanatuzunguka sisi kama Waadventista wa Sabato. Ni lazima yawe mazingira safi. Jamani, yawe mazingira ya namna gani? Mazingira safi. Lakini pia kuna watu nyumbani kwa kwenye manyumba yao huko kuna sehemu nyasi zimeota mpaka zinakaribia kufika madirishani. Wao wapo tu. Watu wakija nyumbani mabuibui yamejaa kibao. Mazingira ni machafu. Jiko ukuta mzima unanyanya. Unajiuliza huyu mtu vipi? Akikaanga samaki ukuta mzima una mafuta. Unajiuliza huyu vipi? Yaani mazingira yake ni machafu kabisa. Mungu atusaidie katika jina la Bwana. Lakini kuna wale ambao hata wakiitwa kanisani kufanya basi kujitolea kufyeka fyeka vinyasi nini, yaani hao inakuwa changamoto. Nimeona mmelima lima hapa sasa, sijui mmelima kipindi cha makambi tu, siku nyingine zinakuwaga nyasi za kutosha. Lakini basi haya mazingira safi mliyoyatengeneza leo iwe ni desturi yenu kwa jina la Bwana. Ninaenda tu ninagusa tu kidogo kidogo ili nimalize. Nimebakiza dakika 12. Uwezo au nguvu ndio kule kwenye mali vinaingiliana kidogo. Namba 8, uwakili wa akili. Kuna watu hapa ni mafundi hawajui kufikiria. Mfano mzuri wa watu ambao hawajui kufikiria ni hawa. Mnisikilize sasa. Maana inawezekana unaangukia kwenye hilo kundi alafu wewe mwenyewe haujielewi. Kuna mtu ukimtuma ya kwamba nenda kwenye hiyo ofisi ukanitafutie kitabu fulani, akifika kama kile kitabu hakiko mezani, anarudi anakwambia sijakiona. Yaani hataki kufikiria ya kwamba inawezekana kiko mahala fulani. Kwenye ile darasa ambalo ninafundisha nimekutana na watu ambao ni wazito kufikiria. Yaani hawataki kushughulisha akili. Ninaomba nisiwaseme kesho wasije wakanyamaza kimya darasa zima. Nina maana hii, uwakili wa akili. Watu wengi leo hatutaki kushughulisha akili zetu. Hizi simu ambazo tunazo zimetulemaza sana. Mtu unaweza ukamuuliza definition ya kitu fulani au unaelewa nini kuhusu kitu fulani, moja kwa moja akaingia kwenye simu akamuuliza mzee baba AI, hichi kitu kina maana gani? Alafu akapewa. Lakini kuna wengine wanaenda mbali sana.
Si ni waseme wahubiri, si ni waache? Ni waseme ni waache? Napenda kusemana nyie. Sasa kuna baadhi ya watu wanaingiza hadi unakuta labda ni somo, anatamani kujua kitu kisa fulani cha kwenye Biblia. Baada ya achukue Biblia yake kusoma, anaipa AI, afu AI inamfanyia summary, afu yeye anasoma, alafu anakuja kutufungulia Sabato. Kuna watu wa namna hii. Sasa tusiwe wavivu sana kufikiria. Kila mmoja amepewa reasoning capacity na Mungu. Sawa, uwezo wa kufikiri Mungu ametupatia. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba tunautumia vyema. Kwa wale wanavyuo, kwa sababu ya uvivu hatutaki kusoma na kufanya assignment sisi wenyewe. Yule mwingine anaitwa chati nini? Anaitwa nani? Huyo huyo mliyemsema. Mimi mwenyewe nishawahi kumjaribu bana, nisiwe muongo. Nishawahi kufanya nini? Nishawahi kumjaribu. Nikamuingizia swala fulani hivi, akaa ananijibu, alafu nikajaribu kumwambia we ni muongo, akaniomba msamaha. Msije mkaanza kujaribu tukiwa kwenye ibada, sawa? Msianze kujaribu. Kwa hiyo hizi akili mnembe hizi zimefanya Wakristo wengi tumeshindwa kuwa active kwenye upande wa kufikiria. Jambo la mwisho, no, jambo namba 9 ni uwakili wa mvuto, nimeugusia wale ambao wanaonekana kuwa na influence na wale pia ambao wanaonekana kuwa kupendwa na watu. Ya mwisho kabisa ni uwakili wa uhusiano. Kesho nitaanza kitu kingine. Kwa hiyo leo nitaanza hapa. Zile maiki mbili nilizosema sasa, kabla wakati ninaendeleza hapa, niombe sasa watu wawili ambao wanaweza wakanizungushia hizo microphone mbili kwa haraka haraka. Sasa zile amina kama zilikuwa zinakuja alafu ukumbuki chochote, na wale wenye amina kubwa uzuri ninawakumbuka kabisa. Kwa hiyo wewe jipange tu kujibu kabla sijakupointi. Uwakili wa uhusiano. Kuna watu huwa wana mabifu mwaka mzima amebeba bifu na mtu. Yaani ana kinyongo mwaka mzima na yeye anajiita ya kwamba huyu ni msafiri wa kwenda mbinguni. Inawezekana ya kwamba, naomba nisigongewe kengele, najua muda wangu. Anajijua kabisa ya kwamba yeye ni mwanadamu na anakosea, lakini hana mahusiano mazuri na mtu. Nikiwa nina maana hii, amezungukana na watu. Kuna watu hata waliokaa nao sasa hivi, mfano mzuri, kuna mtu amekaa na mwenzake sasa hivi lakini hajamsalimia kabisa, ameshafeli. Eti wengine ndo wanataka aanze kusalimiana. Nyie vipi? Kaeni kwa kutulia bana. Lakini kuna watu, unajua hatumaanishi hapa kanisani tu, hata katika majirani zetu kuna watu tumetengeneza mabifu ambayo ni ajabu ajabu. Kwa hiyo tuhakikishe ya kwamba kwa neema na kwa rehema za Mungu, hakikisha ya kwamba wewe ambaye unanisikiliza una mahusiano mazuri na kila mmoja wako. Haleluya. Swali la kwanza, mwanadamu alipoumbwa, zile microphone ziko wapi? Mmoja huyo, mwingine hapo. Tuanze na wanakwaya ambao walikuwa na amina kubwa sana. Kaka, ninaomba wape hao. Hao walikuwa na amina kubwa sana. Sogea kwa hao hapa. Ah, yule pale, sawa. Ili swali, maswali yangu yana point na upande. Wachungaji wanajua kila kitu, kwa hiyo wenyewe waulizwage maswali. Swali namba 1. Mwanadamu baada ya kuumbwa alipewa jukumu gani na Mungu? Nione mkono. Msogezee mic. Mpe aliye karibu na wewe huyo microphone ajibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipewa mamlaka ya kumiliki.
Ya kumiliki au kutawala.
Ndiyo. Kumiliki.
Asante. Chukua microphone hiyo ilete upande wa pili hapa, amenyosha mkono.
Bwana asifiwe. Mwanadamu alipoumbwa alipewa jukumu la kutawala.
Asante sana.
Ili tuamini ya kwamba hilo jibu ni sahihi. Hili hema hapa, hawa hapa mliokaa katikati, tupe fungu. Wazee wa madaftari sasa washaanza kuchungulia madaftari, hawakumbuki chochote kabisa. Ehe, msiogope. Nipe fungu sasa. Ah, microphone hiyo inatuangusha. Mnakula muda wangu jamani. Ehe.
Mwanzo 1 mstari wa 26.
Safi kabisa. Haleluya kanisa. Simumpe amina. Aya, tuje hapa katikati, naunganisha mpaka mafundi mitambo. Sina nyinyi mlikuwepo bana. Hapa hivi. Kuna sababu mbili kubwa za kuprove ya kwamba Mungu ndiye mmiliki halali wa mwanadamu. Njia namba moja ni nini hapa? Nimezisema mbili, hiyo ya pili mjiandae hapa. Tunarudi kwenye hii hema, sijui nitakuwa nawaonea hapa hivi. Ehe. Kwa haraka jamani, dakika zimeisha.
Sababu ya namba moja ni kwa sababu yeye ni muumbaji.
Asante sana. Hapa hivi sababu namba mbili. Asimame tu mtu aongee kwa sauti tu. Alitufia pale msalabani. Kwa hiyo sababu namba mbili ni kwa ajili ya ukombozi. Haleluya kanisa. Hapo hapo ulipo brother, wape hao microphone waniambie nyanja za uwakili nilizozisema ziko ngapi?
10.
Ziko 10 hapa. Ninaomba microphone zitembee, nitajiwe nyanja angalau tatu kutoka kwa watu walio katika hili eneo hapa. Ehe.
Flora Nyakunga.
Angalia walionyoosha mkono, ukiwataja majina kuna wengine wako unga. Wengine kwenye uwakili wa akili pale kidogo kumewapita.
Wakili wa muda.
Ndio, namba mbili.
Uwakili wa mali.
Mpe mwenye microphone wa mwingine.
Uwakili wa mvuto.
Uwakili wa talanta.
Asante sana. Naona mnazikumbuka. Sasa baada ya mwanadamu kuumbwa, zimebaki dakika 3. Baada ya mwanadamu kuumbwa aliambiwa awe afanye nini? Atawale, si ndio? Baada ya Yesu kutufia pale msalabani alitupa jukumu gani hapa katikati hapa? No, anza na hawa. Anza na hawa hapa. Alitupa jukumu gani? Mpe microphone hapo. Alafu hilo jukumu nyie hapa katikati mtatutajia linatoka fungu gani? Wasogezee microphone hawa kwa haraka. Ehe.
Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Hapo hapo mataifa kuwa wanafunzi inapatikana kitabu gani? Wakati mnasimama tuombe sasa.
Mathayo 28:18.
Asante sana jamani, na Mungu awabariki sana. Muda wetu umeisha. Hizi dakika 2 hapa ninaomba ije kwaya kuimba. Sijui mnyewe mnategeana nini. Nilitamani kwaya ziwe zinaimba, lakini eti kwaya zinaitwa hazionekanagi. Inakuja kwaya gani hapa? Vijana Tandale, wanipungie mkono kama wapo.
Hello, hello, hello.
Mbona mnaitaga kwaya ambazo hazipo?
Hawapo. Hawapo.
Ah. Nyie mnazingua bana. Tuombe kwanza, labda nikikemea hizo hali mtajirekebisha. Tuombe. Baba yetu na Mfalme, jina lako litukuzwe. Watoto wako